Anaitwa Pepe Kalle. Alizaliwa Novemba 30 mwaka 1951 huko Kabasele ya Mpanya Kinshasa, Congo DRC. Wakati huo ikiitwa Leopoldville. Mshua alikuwa mwimbaji maarufu wa soukous, aliyependwa na kujipatia heshima kubwa kutoka kwa kiongozi wa bendi na godfather wa muziki maarufu kipindi hicho Joseph Kabasele aka Le Grand Kalle tokea akiwa bendi ya African Jazz. Kalle katika kazi alijulikana kama tembo wa muziki wa Kiafrika. Wakati huo mpiga gitaa wake alikuwa akiitwa Suleiman. Baadaye alikuja kutamba pia akiwa na bendi maarufu kipindi chake Bella Bella na kisha kajiunga na bendi ya Lipua Lipua akiwa kama mwimbaji mkuu wa bendi. Ambapo huko aliimba pamoja na talents zingine akiwemo Nyboma Mwandido. Mnamo mwaka 1972, Kalle pamoja na Dilu Dilomona na Papy Tex waliondoka Lipua Lipua na kuanzisha bendi yao iliyoitwa Empire Bakuba. Hili jina la Empire Bakuba walilichukua kutoka kwa ufalme uliojulikana kama Kingdom of the Bakuba au Bushongo miaka hiyo. Bendi hiyo pamoja na Zaiko Langa Langa zilivuma haraka sana na zikawa bendi maarufu za vijana wa Kinshasa. Walitamba na vibao kama vile Dadu ya Pepe Kalle na Sango ya Mawa ya Papy Tex. Bendi hiyo ilitoa tena nyimbo nyingi zilizokamata chati sana pamoja na kuanzisha aina maarufu ya dance ya muziki iitwayo Kwasa Kwasa ambazo zilipewa umaarufu sana na wakina Kanda Bongoman. Unazikumbuka eh? Katika kuadhimisha miaka 10 ya bendi yao mwaka 1982, bendi hiyo ilipigiwa kura kama top bendi kwa Zaire mwaka huo. Katika miaka ya mwanzoni ya mwaka 1980, Empire Bakuba iliendelea kufanya vizuri sana huku ikitoa si chini ya albamu 4 kwa mwaka. Kufikia katikati ya miaka ya 80, walikuwa na wafuasi wengi kote Afrika ya Kati na Magharibi. Lakini ushirikiano wake wa pili na Nyboma kwenye albamu ya Moyibi iliyotoka mwaka 1988 uliongeza umaarufu wake kote Afrika. Katika wimbo wa Moyibi, kuna sehemu mwishoni inayosema bakule bakule. Sehemu ya bakule imechukuliwa kutoka kwa wimbo wa Roka Mambo unaoitwa Bakule yani Bidama, ulioandikwa na Honore Liengo mwaka 1961. Mwishoni mwa miaka ya 1980 na mwanzoni mwa miaka 1990, Kalle alichanganya vipengele kwa kutoa vibao vingine vya soukous katika studio za Paris. Albamu yake ya mwaka 1990 ya Roga Mila, ikiwa ni heshima kwa ushujaa wa mchezaji mkuu wa kandanda wa Cameroon, ni mfano mzuri wa listi hii. Pepe Kalle baadaye aliwatambulisha wachezaji wenye asili ya ufupi yani mbirikimo kama vile Jolie Bebe, Dominic Mabwa na Aila Emoro kwenye bendi yake. Mnamo mwaka 1992 bendi ilikabiliwa na msiba wake wa kwanza wakati Emoro, mwanadensi wa bendi hiyo, alipofariki akiwa kwenye ziara nchini Botswana. Licha ya changamoto za hapa na pale, bado umaarufu wa Pepe Kalle uliendelea kuongezeka katika miaka ya 90 alipotoa albamu kama vile Larger Than Life na Cocktail. Hata hivyo, lenye mwanzo halikosi mwisho. Mnamo Novemba 28 mwaka 1998, Pepe Kalle alipatwa na mshtuko wa moyo nyumbani kwake Kinshasa na kisha kukimbizwa katika kliniki ya Ngaliema iliyo karibu. Muda mfupi baada ya saa 6 usiku Jumapili ya Novemba 29, Pepe Kalle alitangazwa kuwa amefariki dunia, huku chanzo cha kifo chake kiliripotiwa rasmi kuwa ni mshtuko wa moyo. Baada ya kifo chake, waziri wa utamaduni na sanaa kipindi hicho, Juliana Lumumba, alitangaza kwamba serikali ingeandaa mazishi ya shujaa huyo mnamo Disemba 6. Zaidi ya hayo, aliomba matamasha yote ya muziki yasitishwe kwa heshima yake. Baada ya kifo chake, Kalle alipokea sifa kutoka kwa mawaziri wa serikali na watu wa kawaida pia. Mwili wake ulitembezwa katika maeneo kadhaa katika jiji hilo ambapo alikuwa akiishi na kufanya kazi. Zaidi ya watu milioni 1 waliripotiwa kutoa heshima zao za mwisho katika mazishi ya Kalle. Pepe Kalle alizikwa mnamo Disemba 6 kwenye makaburi ya Gombe katika mazishi ya hali ya juu. Yeye ni sehemu ya kundi linalokuwa la nyota wa muziki wa Kongo ambao walifariki wakiwa bado wadogo sana na kuacha mke na watoto watano. Mkewe hata hivyo alikuja kufariki mwaka 2019. Watu walimtaja kuwa mwanamuziki na kiongozi wa bendi mwenye talanta kubwa Kalle. Wengine walimtaja kuwa mzalendo aliyependa nchi yake hata nyakati zilipokuwa ngumu. Licha ya hali mbaya huko Kongo wakati wa miaka ya mwisho ya Mobutu madarakani na chini ya utawala uliokuwa unayumba wa Laurent Kabila, Pepe Kalle bado aliendelea kuishi Kinshasa akikataa kujiunga na harakati kubwa za mastaa wa muziki kwenda Ulaya. Alikuwa mwanamuziki pekee ambaye hakuwahi kuwa na tatizo na mtu yeyote yule. Aliweza kupatanisha vizazi viwili vya muziki, alisema Tabu Ley. Mwanahabari mkongwe wa Kongo, Achille Ngoi, aliandika habari za Empire Bakuba tangu kuanzishwa kwake. Alimkumbuka Kalle kama mtu wa watu. Kalle anaweza kuwa jukwani katikati ya wimbo na akimwona mtu kwenye hadhira yake ambaye alikuwa hajamuona kwa miaka mingi, angeweza kuchombeza salamu kwa mtu huyo kwenye wimbo wake. Alikuwa mtu wa ajabu na kumbukumbu ya tembo. Da, endelea kupumzika kwa amani legendary Pepe Kalle, aka La Bombe Atomic. Anaitwa Pepe Kalle. Alizaliwa Novemba 30 mwaka 1951 huko Kabasele Yampanya, Kinshasa, Congo DRC. Wakati huo ikiitwa Leopoldville. Mshua alikuwa mwimbaji maarufu wa soukous, aliyependwa na kujipatia heshima kubwa kutoka kwa kiongozi wa bendi na godfather wa muziki maarufu kipindi hicho, Joseph Kabasele aka Le Grand Kalle, tokea akiwa bendi ya African Jazz. Kalle katika kazi alijulikana kama tembo wa muziki wa Kiafrika. Wakati huo mpiga gitaa wake alikuwa akiitwa Suleiman. Baadaye alikuja kutamba pia akiwa na bendi maarufu kipindi chake Bella Bella na kisha kajiunga na bendi ya Lipua Lipua akiwa kama mwimbaji mkuu wa bendi. Ambapo huko aliimba pamoja na talents zingine akiwemo Nyboma Mwandido. Mnamo mwaka 1972, Kalle pamoja na Dilu Dilumona na Papy Tex waliondoka Lipua Lipua na kuanzisha bendi yao iliyoitwa Empire Bakuba. Hili jina la Empire Bakuba walilichukua kutoka kwa ufalme uliojulikana kama Kingdom of the Bakuba au Bushongo miaka hiyo. Bendi hiyo pamoja na Zaiko Langa Langa zilivuma haraka sana.
Na zikawa bendi maarufu za vijana wa Kinshasa. Walitamba na vibao kama vile Dadu ya Pepe Kalle na Sango ya Mawa ya Papy Tex. Bendi hiyo ilitoa tena nyimbo nyingi zilizokamata chati sana pamoja na kuanzisha aina maarufu ya dance ya muziki iitwayo Kwasa Kwasa ambazo zilipewa umaarufu sana na wakina Kanda Bongoman. Unazikumbuka eh? Katika kuadhimisha miaka 10 ya bendi yao mwaka 1982, bendi hiyo ilipigiwa kura kama top bendi kwa Zaire mwaka huo. Katika miaka ya mwanzoni ya mwaka 1980, Empire Bakuba iliendelea kufanya vizuri sana huku ikitoa si chini ya albamu 4 kwa mwaka. Kufikia katikati ya miaka ya 80, walikuwa na wafuasi wengi kote Afrika ya Kati na Magharibi. Lakini ushirikiano wake wa pili na Nyboma kwenye albamu ya Moyibi iliyotoka mwaka 1988 uliongeza umaarufu wake kote Afrika. Katika wimbo wa Moyibi, kuna sehemu mwishoni inayosema bakule bakule. Sehemu ya bakule imechukuliwa.